Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nami Maalim Jaafar MTAVASSY tena kwenye kipindi kingine tena cha tafsiri za ndoto. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rehma mtume wa umma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia ali na ahli zake pia. Uhali gani ndugu mtazamaji wa channel tupendwa ya MTAVASSY TV Online? Karibu sana. Ikiwa ndio mara ya kwanza, pamoja na intro pia usisahau kugusa neno subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili kufungua notification kila pale ambapo tutakuwa tumeingiza video mpya, nawe utaipata, ili tu tuweze kuelimika pamoja na kufahamu yale ambayo tunajuzwa katika falsafa za ndoto. Leo hii tutamzungumza mtu ambaye amemuona buibui kwenye usingizi wake. Ma huwa tafsiru la ankaba? Nini tafsiri ya kumuona buibui katika ndoto? Buibui kwa kweli ana tafsiri nyingi sana na pana. Kauli za wanazuoni waliotangulia tukizisoma, tukimsoma Sheikh Nabulsi, tukimsoma Sheikh Muhammad bin Sirin, tukiwasoma wakina Jaafar Sadiq, tukiwasoma masahaba wakina Abu Bakar Siddiq, Allah awe radhi wa rahimahumullah rabbul alamin, tunajifunza mambo mengi sana, nami sitoacha kukujuza katika yale ambayo umeyaona kuhusu buibui. Nami napita katika njia za wanachuoni waliotutangulia, pia napita katika mapito ambayo yatamgusa kila mtu kwa hali yake. Endapo hautaona kile ulichokiona kuhusu buibui, tafadhali usisahau wala usisite kunitumia ujumbe kwa njia ya comment au kupitia namba yangu ya simu ambayo unaiona hapo. Mtu yeyote ambaye amemuona buibui basi ajue kwamba amemuona mtu katika usingizi wake. Mtu ambaye anaweza akamuona buibui ajue kwamba ameona watu katika usingizi wake. Ajue ya kwamba ndoto yake inaweza ikajulisha kuwepo kundi la watu ambao ni wenye kufanya hila dhidi yake na watu wenye kufanya hadaa katika maisha yake. Huyu mtu anayeona buibui katika usingizi wake, na itampasa kujiokoa na kujinasua kutokana na hali ambayo yeye anaipata. Lingine ni kwamba ukiona kana kwamba buibui anatoka katika nyuzi zake, anatoka kwenye nyumba yake, kutoka kwenye ukuta wa chumba, basi fahamu ya kwamba ndoto inaweza ikajulisha kwamba huyu mtu anafikiria fikra ambazo ni, naweza nikaizungumza ni fikra asi, fikra asi, na anataka kuwaudhi watu waliomzunguka. Ukiona hilo, basi ndoto hii inakuonyesha hali yako na uache kufanya hivyo. Ila ukiona katika nyumba ya mtu mwingine naye ndiyo anafanya hivyo, basi huyo mtu tafsiri hii itamuelekea yeye. Tafadhali kuwa makini unaponisikiliza. Pia mtu Mwako unamuona buibui amejenga, ndoto hii inaweza kujulisha kwamba wewe utaingia katika ndoa, au wewe mwanaume umemuoa mwanamke ambaye ni mwenye sifa mbaya kwa watu, anasikika vibaya, na inaweza ikajulisha kwamba huyu mwanamke hana dini na ni mtu mwenye kuchukizwa, mwenye kuchukiwa katika watu. Nne, unaweza ukaona kana kwamba buibui yupo kwenye godoro lako. Aliyeona buibui yupo kwenye godoro lake afahamu ya kwamba huo ni ufasiki wa mwenza wake. Kama ni mwanamume, basi ajue kwamba huyu ni mke wake ambaye anamuona na ni asi kwake, yaani huyu mwanamke anamuasi huyu mwanaume na anamuhama kwenye kitanda na nyumba yake pindi anapotoka. Afahamu ya kwamba ndoto hii inamujulisha jambo hili, na inaweza pia ikamjuza ya kwamba huyu mke wake hatekelezi swala za faradhi. Kama sio ni muasharati, anafanya mambo ya kifasiki, basi inaweza ikajulisha kwamba mtu huyu anaacha swala. Pia mtu ambaye ataona ameng'atwa na buibui, buibui amemng'ata katika ndoto, basi huyu ataingia katika hadaa. Mtu atamfanyia hadaa, atamcheza shere na yatazuka maneno mabaya kutokana naye. Lao kama buibui angekuwa na sumu na akawa amemng'ata mtu, basi ingejulisha maudhi kwa muonaji kutoka kwa watu wake wa karibu, na hii ingemfikia na kumletea shida sana na maumivu ya nafsi. Hata angeona kwamba mtu ameng'atwa na buibui katika uso wake, basi hii inajulisha kabisa kwamba imetilia mkazo ya kwamba mtu huyu atapata mambo ya karaha kutoka kwa watu wake wa karibu. Kaa vizuri unaponisikiliza. Kijana akiona usingizini kana kwamba ameondoa nyumba ya buibui, zile kambakamba za buibui, basi afahamu ya kwamba ndoto yake itakuwa inajulisha kwake kwamba atapata kheri katika maisha yake kwa kila namna. Yaani kama ni mwanafunzi atapata ufaulu na kusoma mpaka elimu ya chuo, na inaweza ikajulisha pia nyanja zote za maisha yake zitakuwa nzuri katika malezi yake, chakula yake na kila aina ya yale ambayo yeye ni mtendaji au mtendewa, yakawa ni mambo mazuri sana. Ndoto hii akiiona wakati wa mashakili, basi yafahamu kwamba ni faraja inakuja. Na akiona mtu amejinasua kutoka katika nyuzi za buibui, matandabui yale, basi afahamu kwamba huko ni kutubia kutokana na dhambi zake, huko ni kutubia kutokana na dhambi alizozitanguliza. Na kuondosha udhi wa buibui kwenye nguo, mtu anaona kwenye nguo yake kuna utandabui, kuna nyumba ya buibui kajenga yale matandabui yake, basi huko ni kuondokana na matatizo na kupata nusura juu ya majanga mbalimbali ambayo yamekuwa yanamzongazonga, majonzi, huzuni na vuguvugu la moyo, ile joto, ile hofu mbaya katika muda huu wa karibu. Kama mtu ana matarajio mabaya na shida shida anaziona, ana mambo ya ovyo ovyo, basi ajue kwa ndoto hiyo atakuwa anaelekea katika nusura. Na ukiona unajitahidi kuondoa uzi wa buibui lakini unashindwa, kila ukijinasua ni shida, basi wewe unashindwa kujinasua katika shida ulizokuwa nazo, au utaingia katika shida ngumu na hautaweza kutoka. Hivyo mtake Mungu wako nusura haraka sana. Tafute shekhi akufanyie Jalla Jalutul Kubra, kisha ufuate maelekezo. Nipigie simu nitaku.
Kuelekeza nini cha kufanya. Na ukiona unajitahidi kuondosha uzi wa buibui lakini ukafanikiwa kuuondoa, basi huko ni kuondokana na matatizo. Kuona pia nyumba ya buibui kuna tafsiri nyingine. Ukiona tu nyumba ya buibui kama nyumba vile kajenga, basi fahamu kabisa sio akiwa anaijenga pale, imekushajengwa hiyo nyumba ya buibui. Fahamu ya kwamba unachokiona katika ndoto zako ni kujulishwa ya kwamba utafiwa na mtu wa karibu, utapata msiba, na msiba huu ni wa mtu wa karibu yako sana, na hivyo jiandae kwa kupokea taarifa ya namna hiyo. Na ifahamike, mtu akimwona buibui kwenye nguo au mwili wake ni ishara ya kusuhubiana na mtu dhaifu. Buibui ana tafsiri ya mtu dhaifu katika ndoto, ambaye hana uwezo. Hivyo ukimuudhi mtu huyu katika ndoto, ukimuudhi huyu buibui katika ndoto, umempiga ukamuua, basi wewe inaonekana utamuua mtu dhaifu ambaye hana lolote baya alilolifanya. Na pia kama utamtendea buibui jambo lolote lile katika ndoto, buibui huyu akawa katika nguo yako ambayo umeivaa au anakutembea mwilini, basi fahamu ndoto yako itakuwa na maana hiyo. Ikiwa unang'ang'ania kumtoa buibui katika nguo yako, basi unampiga vita au unataka kuondokana naye, mtu dhaifu, usifanye hivyo. Na buibui ukimwona anafanya mzaha kwenye nyumba yake, basi fahamu ya kwamba mtu huyu anayeona ndoto hii anaelekea katika tabu na mashakili makubwa. Ila akikung'ata sehemu nyingine, maana nimezungumza kama atakung'ata usoni, inatilia mkazo wa jambo fulani, lakini hii sasa itakuwa inaonyesha tafsiri nyingine. Ukiona anakung'ata kwenye kiganja cha mkono, ukiona anakung'ata kwenye makalio, ukiona anakung'ata kwenye mguu, fahamu ya kwamba tafsiri itabadilika. Sasa basi, tafadhali sana nikuhusie wewe ambaye utaona ndoto ya buibui na mimi sijazungumza kipengele hicho, usisite kuniona katika comment ya Maalim Jaafar MTAVASSY, shekhe wa ndoto. Mimi nikikujulisha kuhusu ndoto kama haijatokea, basi ndoto yako imekataa kusema kweli, lakini haiwezi kuwa kinyume. Fahamu kwamba tunakubashiria katika maisha yako, wewe ndiye unayepata manufaa zaidi. Hivyo usisahau kugusa neno subscribe, pia kugusa alama ya kengele, kisha kukaa tayari kusubiri video nyingine za moto moto ambazo zipo katika hali njema na kukutoa katika matatizo. Hii ni faida kubwa sana ambayo utakuwa unaipata MTAVASSY TV Online. Nikushauri usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki, ili na wao wajue juu ya haya ambayo wewe umeyafahamu. Inawezekana na wao wanaona, lakini wanatapeliwa na watu na kudanganywa. Oh, huyo ni shetani, oh, mara kadha. Watu wengi wamekuwa wakidanganywa katika zama zetu hizi, na sisi tunakwenda kuiondosha dhuluma hii waziwazi, hususan hapa Afrika Mashariki pamekuwa na shida hiyo sana. Siwezi kusema Afrika Mashariki tu, naona hata Afrika ya Kati, naona pia nchi za Ulaya, naona pia watu sehemu mataifa tofauti. Hata hapa Afrika Kusini juzi mtu mmoja amenipigia simu aniambia, shekhe, nimeota ndoto hii lakini naambiwa jambo kadha kadha kadha. Nikashangaa sana katika kile alichoambiwa, kwa sababu hakipo katika falsafa za ndoto, hakipo. Mtu kaona amekaa kwenye ungo kisha karuka, akaambiwa kwamba tafsiri yako wewe ni mchawi, lakini haina maana hiyo, sio kweli, sio kweli. Eti kwa sababu wachawi wanasemwa kuwa katika tabia hiyo, kwa hiyo ameona hilo ndiyo maana yake. Hamna kitu kama hicho. Ndoto zinasema kwa mathali, na Qur'ani ndiyo mathalul a'la, na vitabu vya dini vilivyotangulia ndiyo mathalu ambazo Allah Yako hiyo imani madhubuti katika kile unachokifahamu. Hivyo basi usisahau kusubscribe, pia kushare video zetu ili watu wengine